Nataka nikujenge tu kwa maneno machache. 41 mstari wa 8. Nyoosha mikono yako kutuombe kwa ajili ya neno pia. Kila mtu atamke mdomoni. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako pia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mchana huu, siku ya leo. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa yule ambaye ameacha shughuli zake akaamua kuja mbele zako, ni jambo la baraka sana. E Mungu, tunaenda kuanza nawe katika neno na kumaliza nawe katika neno, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Pe Bwana makofi tena zaidi. Isaya 41 kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe nimekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe huu mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, na watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, nitakusaidia. Hebu tikisa tena mbingu hizo na hii ardhi. Sasa Biblia inasema usiogope, maana nitakusaidia. Akasema wewe ni rafiki yake mpendwa, maana yake atakusaidia. Hofu ya adui haina kazi katika maisha yako. Kwa jinsi ambavyo mmecheza na mnaenda kufurahi, mbingu imetikisika na ardhi imetikisika kwa ajili ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sababu ya kuwa na hofu. Hakuna sababu ya kuwa na hofu na adui. Hakuna sababu. Kwa sababu mbingu ikitikisika na ardhi ikatikisika, maana yake kila kitu chako utaenda kujibiwa leo kwa mpigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kamama kalikuwa kanaimba muda fulani, nikasema nikifika hapa nitakata uwepo. Kama mnakakumbuka, kasauti kake ni kembamba sana. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu unapokuwepo mahali unamjaza kila mtu haja ya moyo wake. Nataka nikutamkie kila kitu chako kilichokamatwa, Bwana anaenda kukurejeshea sasa. Na Biblia inasema usiogope, na mimi nakwambia usiogope. Kama madhabahu hii hai, usiogope wanadamu, kwa sababu hawatakusaidia chochote. Mwanadamu ni rahisi kuongea katika kinywa chake, lakini inapofika saa ya vita hawezi kufanya chochote. Lakini anaweza akatoa lugha chafu, lugha ambayo sio nzuri, lakini nataka nikutie moyo. Biblia inasema, Isaya anasema usiogope, maana Bwana atakusaidia. Usiogope, ile biashara itakuwa tu. Usiogope, maadui wataanguka tu. Usiogope kwa ajili ya ndoa yako, Bwana ataisimamia. Kama anasema usiogope, maana yake kila lango ambalo limefungwa sasa litafunguka. Kila ukuta ambao umewekwa sasa utavunjika. Amani uliyoikosa Bwana atairejesha amani yako. Nakwambia utanyosha mkono, utagusa kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiogope Yakobo uliye mdudu, usiwe na wasiwasi. Atawainuke na ratu na majembe na nini, lakini usiwe na tafuta kauli moja tu kwamba Bwana anaweza yote katika yote. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kama Mungu anaweza yote katika yote, wewe usiogope kitu cha aina yoyote, wala usiogope kufanya biashara kusema ya kwamba hali ya hewa hairuhusu. Hapana, kila wakati kwa mtu anayeomba hali ya hewa inaruhusu. Pokea kuruhusiwa na Mungu kufanya biashara. Pokea kuruhusiwa na Mungu kupokea mahitaji yako. Kila hitaji Uliandika tukaliweka hapa leo hii, nalivuvia nalitamkia lianze kufufuka na lifanye kazi kuanzia sasa. Mahitaji yote, kama uliandika hitaji la gari, pokea. Kama uliandika hitaji la shamba au kiwanja au kujenga nyumba, pokea. Kama uliandika hitaji la kazi, pokea. Kama uliandika watoto wako waolewe, pokea. Tena harusi itakuwa nzuri, itakuwa ya kumeremeta. Watu watasema, je, ingelikuwa ni mimi? Kwako wewe umekwisha zeeka, yule ni zamu yake. Patie Bwana makofi ya shangwe tena zaidi. Nataka nikutamkia ya kwamba kila hasara uliyowahi kuipata usiogope, maana Bwana ataenda kufidia hasara hiyo. Usiogope, maana Mungu atakuinua, atakuweka panapo nafasi. Usiogope kwa sababu Mungu hatalala kwa ajili yako, lakini atalala kwa ajili ya adui, lakini kwa ajili yako hatalala. Hii yako inakuwaje? Kwamba Mungu analala kwa sababu ya adui, lakini kwa sababu ya wewe hatalala. Atakuwa anamkunja adui tu, atakuwa anamkanyagia adui tu. Kazi yako ni kuongeza gia, maana Bwana anaenda kukupigania. Bado hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Biblia inasema namba ile 10 anasema usiogope Yakobo uliye mdudu. Anasema nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na ni mkombozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye nguvu, cha kuangamiza maadui. Kila maneno yaliyonenwa hayatapata nafasi katika maisha yako. Hata wajifungie wapi wakanena maneno, Mheshimiwa ameshasema usiogope. Hata wakapanda juu wakatafuta majeshi ya kuzimu ya kutosha, tunawaambia ya kwamba sisi tuna ngao ya Bwana, hakuna kuogopa, tunatembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sosi inakuja kwamba roho ya kuogopa. Unajua niwaambieni, mimi nikiamua kufanya jambo huwa siogopi. Mwingine akisema hapana, mtumishi rudi nyuma, watu watakuelewaje na wewe ni mtumishi wa Mungu? Nitafanya, kitakapoonekana kizuri baadaye watanirudi wananiambia, ise tulihisi kama utashindwa. Hakuna kushindwa, wewe pamoja na watoto wako na familia yako, hakuna kushindwa. Unapoamua kufanya jambo hakuna kuogopa. Ukiweka hofu maanake utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufanya nini? Hakuna kuogopa, hakuna kushindwa. Lazima uwe short kulia. Unaona? Saluti ukiwa unatoa unatembea namna, hakuna kuogopa. Ukiamua kugeuka unageuka. Ukiamua kwenda mbele unakwenda mbele. Kwa sababu ukirudi nyuma mambo yako yatarudi wapi? Sema sitakaa nirudi nyuma. Hebu mshangilie.